Ujinga wa baadhi ya wale ambao wanawazodoa na kuwaelekezea vidole na kuwasengenya na kuwazungumza kwa ubaya walinganizi wanaolingania kunako tauhid. Baadhi ya watu wajinga hawajui maskini, na asiyejua jambo huwa ni adui wa hilo jambo kwa kutokujua kwake tu. Kama nyinyi watu wamekaa, watu wanauawa, watu wanakufa, Waislamu wanauawa Palestina huko, nyinyi mmekaa tu tauhid, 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 tauhid rububiyya, tauhid uluhiyya, tauhid al-asma wa sifat, mnapoteza muda. Umma huu umepotea, ni bado mmekaa tu na vigawanyo vyenu vya tauhid. Maadui wa Waislamu wamezunguka kila kona. Wengine wanasema kwamba hawa walinganizi wa tauhid wanafarikisha umma, kazi yao ni kufarikisha umma. Wanasema kwamba huyu fulani mutasarri yufarriqu al-umma, anaugawa umma huyu, dawa zao hawa wanagawa umma, kwa kuwa yanatajwa mambo ya ushirikina waliokuwa nayo. Mutasarri walaysa bihakim, huyu bwana anapupa, ana haraka, hatumii hekima kwenye dawa yake, kisa kaguswa katika upande wake wa ushirikina. Kwa hiyo bila shaka kwa haya tuliyosikia tunaona kwa mukhtasari tu kwamba tauhid ina faida kubwa kwa mtu wake. Tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo asasu din, ndiyo msingi wa dini ya Kiislamu. Tauhid kwa ajili yake Allah kaumba majini na watu. Tauhid kwa ajili yake Allah kasimamisha mbingu na ardhi. Na kwa ajili ya tauhid Allah ametuma mitume. Na kwa ajili ya tauhid Allah kateremsha vitabu. Hivyo tauhidullah, tauhidi ya Allah haitakikani mtu yeyote kuisahau au kujisahaulisha, kujikumbusha au kuwakumbusha wenzake, kwa kuwa ndiyo asasu din, msingi mkuu wa dini ya Kiislamu. Itoshe kwamba amali zako za kiibada hazikubaliwi mbele ya Allah kama hukuziasis katika msingi wa tauhid. Allah anasema la in ashrakta la yahbatanna amaluk, kama utafanya shirki, kwa maana ukawa umeachana na tauhid. Anayefanya shirki ni aliyeachana na tauhid. La in ashrakta, kama utafanya shirki ukaachana na tauhid, la yahbatanna amaluk, kwa hakika zitapomoka amali zako zote, zitapomoka, zitaanguka, zitaanguka swala, zitaanguka hija, zitaanguka umra, zitaanguka Ramadhan, zitaanguka sadaka, zitaanguka zaka, kwa kuwa umefanya shirki ukaachana na tauhid. Kwa hiyo tauhid haiachwi daima dawam. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.